Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Katika wilaya ya Simanjiro, katika ile kauli ya makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kusema kwamba anamtua mwanamke ndoo kichwani. Basi katika wilaya ya Simanjiro tulibahatika kupata visima 20 na zote zimechimbwa katika maeneo mbalimbali. Lakini bahati yetu kata yetu imepata visima viwili. Kwanza moja imepatikana TERRAT, lakini kingine kimepatikana Engonongwe. Lakini zote zinatumia mfumo wa umeme. Na zingine ambavyo tunavyotumia hivi sasa zote zinatumia mfumo wa umeme. Kwa hiyo changamoto ya maji tunayo, lakini kwa sababu ya juhudi za serikali inavyoendelea, tuna uhakika kwamba Mungu akitujalia 2020 tutakuwa tunatumia maji yote katika mfumo ule baada ya kupata umeme. Kwa sababu tunategemea hapa, tulipowasiliana na watu wa TANESCO, naona kama walisema mpaka Disemba mwaka huu umeme utawaka katika maeneo yetu.
Yetu kwamba swala la umeme linashughulikiwa, na hivi sasa tunavyoongea nguzo za umeme zimefikia, imetoka Losnyei kuja Komolo kuja na Nadonjuki, na hivi sasa inakaribia kufika maeneo ya Nadonjuki na basi na upande wa TERRAT itafika, na tunategemea kwamba umeme utakuwa na manufaa mazuri zaidi kwa wananchi walioko TERRAT kwa sababu kuna viwanda baadhi zilizoko kama kiwanda cha maziwa ambacho naona kwa sasa hakifanyi kazi, lakini tunaamini umeme ukiwepo kazi zitaendelea, itaanza kazi kwa rasmi.
Serikali ya Magufuli ya CCM ametujengea daraja ambayo mvua ikinyesha tunagawanyika, watu hawapati mahitaji karibu na huku soko, na tunashukuru sana na ametufanyia na tunaamini anafanyia nyingine. Labda ikitoka madaraja yameingia, tunaona tunafurahi sana, tumepata msaada kubwa mno kupitia, yani tumefurahi sana kupitia diwani yetu wa kata na chama chetu ya Chama cha Mapinduzi, na taamini atafanya mengi, na tunashukuru sana pamoja na huyu mkurugenzi, tunaona mkono yao na pia anachangia kabisa. Kwa hiyo tunaona tunaendelea vizuri.
Viongozi wanaoweza kuendana na spidi ya awamu ya tano. Serikali ya awamu ya tano inajipambanua katika kuondoa umaskini. Tunataka tuelekee uchumi wa kati kwa kuboresha viwanda. Rais anafanya kazi nzuri, na ili hiyo kazi nzuri ishuke iende kwenye shina, lazima tupate viongozi wazuri watakaotuletea maendeleo, watakaoungana na spidi nzuri ya serikali ya awamu hii. Ndugu zangu viongozi, ninafahamu kila mwaka mnafanya uchaguzi, inategemea, lakini tunawaomba, mimi kama kiongozi wenu, viongozi mtakaotuchagulia ndio watakaotusaidia tufikishe maono na maono alionao Mheshimiwa Rais, ambao sisi ni wasaidizi wake. Lazima na nyie mtuchagulie viongozi wazuri ambao wataleta maendeleo kwa watu wetu, ili dhamira ya Mheshimiwa Rais iweze kutimia, ili maono ya Mheshimiwa Rais yaweze kutimia, lazima tuwe na viongozi wazuri chini. Huku kwenye jamii lazima tuwe na viongozi wanaoweza.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.